Unaona wale nani mashabiki wa Manchester United wanaenda na mabango yao, wameondoka wakina Glazer hawajaondoka.
Wana kabisa hadi helikopta wapo wamekomaa.
Tafsiri yangu ni kwamba hizi kelele za mashabiki, okay,
Nini kifanyike? Yaani nini kifanyike? Nataka unipeleke kwenye eneo ambalo tunataka yaani Simba watoke salama.
mimi ninachoamini ni kwamba
Lakini niunganishie kwa uongozi na hiyo na hilo eneo la kwenye uwanja unalizungumza.
yeah. Okay, mimi ninachoamini ni kwamba viongozi wameshindwa kupata solution kwa misimu miwili iliyopita. Inawezekana sifahamu kwa sababu kumekuwa na mabadiliko kwenye eneo la mtendaji mkuu wa club.
Yeah.
Alikuwepo Senzo,
Akaja Barbara, sasa hivi
Babra
Babra,
Mlimani
alianza Magori na kama alianza nayo
Magori alianza tangu Mo na take over, Magori ndio alikuwa CEO wa kwanza wa club ya Simba.
ndo akampisha madamu.
Yeah, kabisa.
Naweza kusema kwamba licha kwamba structure bado ilikuwa haijakaa vizuri kwa sababu klabu ipo kwenye transformation pia, michakato unajua tunafahamu kinachoendelea.
Yeah.
Huko sitaki kuingia sana.
Tusiende huko
Lakini tayari unaona kuna room ambayo Simba wamekuwa nayo, ndio maana Simba iko hapo. Simba sio kama ya zamani. Simba imekuwa ni klabu ya mfano kwenye club kwa misimu almost mitano iliyopita kwa ukanda wetu kwa ujumla.
kwenye ukanda wetu kabisa.
Sio?
Kwa sababu hata African Football League kwa ukanda wetu ndio
Yes. Yeah, of course.
Yeah, peke yake.
Kiacha South Africa kwa kule kusini, kwa kwetu sisi hapa hapa
Pamoja na
Na TP
South Africa
na
Mazembe.
ni Simba.
TP Mazembe
Yes, kwa hiyo kwa hii Afrika Mashariki kongwe Simba amekuwa ni klabu ya mfano kwa sababu tayari wanasema kwenye kukua ukuaji kuna stage zake.
ni mfano.
Kuna stage ya kwanza, ya pili na ya tatu mpaka unafika kwenye stage ya mwisho ambayo pia ni gharama yake ni kubwa. Kwa hiyo ninachoamini kwamba Simba imepitia kwenye stage mbalimbali, na kwa sababu sasa hivi tunavyozungumza kwenye dunia sasa, kwanza ni dunia ya wasomi wengi, dunia ambayo ina maarifa, watu maarifa yanaongezeka, watu wanaweza kupembua vitu na kuelewa.
Yeah.
Kwa hiyo kadi ambavyo dunia inavyozidi kuelimika, teknolojia na vitu kama hivyo, watu wanajua mifano, tunatoa mifano iliyo hai. Maana yake ni kwamba watu wanahusianisha hiyo mifano. Kwa hiyo huwezi kuikimbia challenge. Yaani challenge, unaona mimi ninavyoleta mawazo ambayo pengine na kizana yako, maana yake ni kwamba wewe chukua, nenda kakae chini, angalia anachokizungumza kina uhalisia. Kama kina uhalisia, hebu nije kuprove kwa kufanya ABC. Maana yangu ni kwamba viongozi hizi kelele wao kama watu wa juu wanapaswa kutulia, wachukue hizi kelele za mashabiki, kwa sababu shabiki kazi yake ni mbili tu, wachukue positive, kuchukua negative maana yake
Kwa hiyo azichukue positive. Tupelekea watu mbwa.
huwezi kutoka hapo mlipo. Cha msingi ni kwamba hizi kelele mimi nasema ni sawa ziendelee kuwepo, japokuwa sihamasishi kwenye eneo la kukosa nidhamu ya kuwasilisha, kwa sababu mwisho wa siku mashabiki pia na wenyewe wawe wastaarabu kwenye namna ya kuzungumza na watu ambao wamebeba maono ya klabu tena kwa muda mrefu.
Yeah.
Kuna nyakati ambazo walikuwa wanafurahia ni viongozi hao wengine, okay. Kuna wakati wamekosea, yes, ni sehemu hata kwenye maisha ya kawaida, hata hao mashabiki na wenyewe wamekuwa ni sehemu wanapitia hizo changamoto, lakini ninachoamini ni kwamba zinapotokea critics, maana yake ndio sehemu ya kwenda kujitathmini, kwa sababu uwezi yani ujiulize, unafanya usajili wa wachezaji 11 ni wawili tu wanaingia kwenye kikosi cha kwanza, maana kuna tatizo.
Ndio. Hapo tumguse mpaka chief scout au tumwache.
Si ndio wamewaleta wenyewe, ndio waliintroduce.
Mouse Dala alikuja hivi karibuni.
Yupo.
Alikuja hivi karibuni, yupo.
Yupo. Ndio maana nasema kwamba kwa sababu mwisho wa siku ni hasara, ni eneo kubwa, kwa sababu mwisho wa siku connection ya mashabiki na club ni timu.
Okay. Kwa hiyo hili ni eneo kubwa sasa.
Haya, sijui mmeleta sijui sponsors wangapi, wao wenyewe watasema sisi tunalipa kiingilio, tunanunua merchandise, sio tunachangia kwenye, sisi tunataka timu iperform.
Ndio, tunataka furaha.
Ndio timu yoyote malengo yake namba moja ni kufanya vizuri. So kama klabu ambayo ni ya mfano inaanza kuzoeleka, unajua tunazungumza sasa hivi Simba, yes, wamekuwa wakipata matokeo mazuri. Yanga amekuja kumexpose Simba kwenye maeneo ambayo mara nyingi tulikuwa tukizungumza Lissu. Yaani Simba kwa asilimia kubwa michezo 6 kabla hajakutana na dhama ya Yanga, Simba tayari alikuwa anaonyesha wao wenyewe wanakiri tunashinda hatuna furaha, kwa sababu ndani ya pitch timu ilikuwa ina struggle kupata hayo matokeo.
Furaha.
Yeah.
Sio? Ukirejea kwenye mashindano ya kimataifa, Simba ameprogress kwenye hatua makundi, hajashinda hata mchezo mmoja, amekwenda kikanuni kwa away goals rule, sio?
Dhidi ya Power Dynamo.
Yeah, of course mechi. Lakini pia kwenye AFL pia ametolewa ingawa hajashinda mechi hata moja. Kwenye michuano ya ngao ya jamii Simba amechukua ubingwa bila kushinda ndani ya dakika 90. Kwa hiyo unaona ni trend ilikuwa inasubiriwa tu nyakati ifike ionekane situation, na nafikiri umefanya maamuzi sahihi kwa nyakati hizo, wanakwenda kwenye michuano ya kimataifa kwenye hatua ya makundi.
Okay.
Inahitaji wapate kocha ambaye maybe anaweza kuwatumia wachezaji waliopo ili kuimprove viwango na hatimaye timu ifanye vizuri. Lakini kiuhalisia kwa umri wa wachezaji walionao sasa hivi, sina hakika sana kama semi final ambao wanaiota Simba wataifikia. Ikitokea itakuwa ni fluke, itakuwa ni bahati yao, lakini kiuhalisia timu ndani ya uwanja bado wana squad ambayo hairidhishi. Maana yake ni kwamba viongozi try again, Mangungu, hii pressure waipokee, waonyeshe ukomavu sasa hivi.
Waonyesha ukomavu sasa hivi.
Ni ukomavu kwa sababu mwisho wa siku wao wanahitaji kuprove watu kwamba yes, kama tulikosea, na wao wanakiri hilo. Makocha wanaondoka, wanakuja, wanaondoka, wanakwenda, wengine wanafanya vizuri kwingineko. Maana yake kuna tatizo eneo ambalo kuna gap. Kuna gap ambalo lipo tayari sasa hivi, wao wameweza kulitengeneza kuelekea kwenye kilele cha mafanikio. Kwa hiyo mimi nafikiri wakae chini waone namna gani ya kusuluhisha. Viongozi wale wa zamani waandamizi ambao wanaumizwa na matokeo na wenyewe waone namna gani wanaweza kuketi chini na watawala wa juu ili wapunguze hii pressure iliyopo sasa hivi. Otherwise huenda yanaendelea hivi sasa yakawanufaisha ndugu zao watani wa jadi Yanga.
Kabisa.
Na naamini hata kwa Yanga wakikosa kutengeneza hii succession plan, yani Yanga kama watakuwa ni wajanja wajifunze kupitia kinachotokea Simba ili kusitokee gap. Ndio inatokea, lakini kwa klabu kama ya Simba wa Yanga kwa hapa nyumbani ambako hakuna ushindani wa timu nyingi, huyo unamzungumzia Bayern, sio?
Yeah.
Bayern licha kwamba haiko vizuri, lakini unawaona wanatengeneza, wanapambana.
Bingwa mara 10, bingwa mara 9, yaani zinahesabika.
Bwana kocha umechukua, lakini nenda. Bwana sijui nani Oliver Kahn, bwana wewe bwana wajibika, toka. Sio? Watu wanaondoka, sio issue. Wamechukua ubingwa lakini hawana furaha. Bayern walichukua Bundesliga msimu uliopita, lakini wanatengeneza timu. Bado wameendelea kumwamini Thomas Tuchel kwa sababu tayari ashaanza kuruhusu baadhi ya wachezaji kuondoka. Kuna sajili zilikuwa zinafanyika ambazo sio kwa zinazoendana na falsafa ya timu, sio? Wanakwenda taratibu, lakini mwisho wa siku watu wanawajibika. Kwa nini kwetu watu wakiambiwa wawajibike imekuwa ni issue?
Mwisho wa siku
Kwa yani nini? Kwa nini sio iwe issue?
yani kwa nini kwetu inakuwa ngumu sana? Derrick Lissu, niko na wewe hapa. Na kwa dakika hizi chache bwana, tupo hapa kwa udhamini mkubwa kabisa wa tamthilia ya Lawama. Tamthilia ya Lawama hii inaruka pale kwenye kingamuzi cha Azam pale na channel namba 103, kwenye sinema zetu pale kila siku ya Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi tunapata nafasi ya kuangalia tamthilia bora kabisa, tamthilia yenye uwezo mkubwa, burudani, elimu ya kutosha, ambayo inaruka Jumatatu mpaka Alhamisi, lakini saa 1 kamili mpaka 1:30 unapata nafasi kukaa na familia pale, huku unakagua homework ya watoto, kunaangalia tamthilia hii. Lakini marudio yake ni kila siku Jumatatu mpaka Alhamisi 3 kamili usiku mpaka 3:30 tupata nafasi ya kuangalia tamthilia hii Jumatatu mpaka siku ya Alhamisi. Naye mwanangu David Kampista hapa anapigwa mawe, lakini pia naye mwanangu chambuzi wa boli Derrick Lissu. Bwana Lissu, nataka niambie kitu kimoja kwa kumalizia. Kuna kitu uongozi wa klabu ya Simba watakaojifunza kwenye uongozi wa klabu ya Yanga,
Yeah.
au wako nagwa tu ngoma waendelee hivyo, waendelee kama walivyo
Kuna vitu vya kujifunza kadhaa, sio vingi. Especially namna Yanga wamekuwa wakirecruit ama wakisajili hivi karibuni, wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuspot wachezaji, na hata wakipoteza wachezaji tunashuhudia namna ambavyo kikosi ama team inarudi kwenye winning ways, nikimaanisha angalia wachezaji kama Aziz Ki, kina Pacome Zouzoua, big signings, Max Nzengeli, big signing. Lakini ikimaanisha pia hata wakipoteza wachezaji Yanga bado inakuwa imara, kwa sababu wamempoteza top striker msimu uliopita ambaye alikuwa pia ni mfungaji bora kwenye kombe la shirikisho, lakini ukuona wakistruggle. Teams nyingi zimekuwa zikistruggle wanapopoteza star player. Yaani ni timu chache sana ambazo zinashindwa kustruggle baada ya star player kuondoka. Mfano labda Tottenham kaondoka Harry Kane, lakini Postecoglou unaona kikosi kinavyoenda. Kwa hiyo nadhani kwenye engo ya recruitment wajifunze zaidi kwa upande wa Yanga. Na kuna hoja pia natamani kuiua kuhusu ukubwa ama umri wa viongozi wa Simba. Wanaamini kwamba watu kidogo umeenda kwa wanashindwa kuwa na mawazo kama Engineer Hersi Said, na nadhani hiyo sio hoja ambayo ina uzito wake. I've seen many presidents, viongozi wengi wakubwa wa teams wakiwa na umri mkubwa, lakini klabu zao ziko competitive. Florentino Perez na Real Madrid ni mkongwe yule, ni mtu mzima sana, lakini kila siku Real Madrid inazidi kuwa mpya.
kabisa.
Na cha msingi ni kwamba delegation of power natamani iwepo kwa klabu ya Simba, yani tushuhudie nguvu ikishushwa kwa idara husika. Kwa mfano leo hii watu wanapiga kelele kwamba viongozi ndio wenye nguvu ya kusajili, lakini haipaswi kuwa hivyo. Kama ipo hivyo, haipaswi kuwa hivyo. It has to be a coach.
pamoja na chief scout. Kama sio coach, kwa sababu coach anaondoka na kurudi, basi mtu ambaye ana maono, ana vision ya team kwenye upande wa michezo, kama ndo CEO, kama ni sporting director wenu bwana, team anaiona yeye team. Unajua mfano mwingine mzuri kwenye football kuna kitu tunakiita 4 year cycle, yani kwamba timu ikiwa ipo, yani kuna mtu anabeba maono ya miaka 4 hii timu itakuwaje, huyu akiondoka ataingia nani, nani yupo kwenye team B, nani atapanda. Sasa Simba ni klabu ambayo sasa hivi inakuwa ni ngumu hata kupanga single year cycle, kwa sababu lazima kuna wachezaji wataondoka, lazima kuna flops watavunjiwa mikataba. Kwa hiyo wapate mtu ambaye anaweza akawa anabeba maono ya kikosi chao, ili hata hii succession plan ambayo anaizungumzia David ionekane ikifanya kazi. Lakini mwisho wa siku ishaonekana hii crisis imeanza kuwa kubwa, tunajaribu kuizima kwa sababu tunatamani Simba endelee kufanya vizuri.
Yeah.
Januari sio mbali, yani Januari sio mbali kabisa. Kama kuna sehemu ambapo wanapaswa kuzikazania, wazikazanie January, especially kwenye upande wa Mohamed Hussein, hana mbadala, na sehemu nyingine ambazo kidogo muonekano wa kilack wachezaji ambao wana quality ama wana uwezo wa kupambana. Lakini in the meantime nadhani kwenye swala la recruitment ya coach, hapo anahitaji coach ambaye ana vision ya kikosi. Yani leo hii huenda tunamdiscuss Ngoma, Che Malone, Willy Essomba Onana kwamba ni wachezaji ambao wanaonekana wameflop, lakini maybe hakuna coach ambaye anaona ana vision na hawa jamaa, kwa sababu last time I checked, Robertinho alikuwa ni kocha wa Simba. Asilimia kubwa wachezaji wa Simba, almost 70%, ni wachezaji ambao wanaweza wakadominate mpira, yani wakapossess mpira for 90 minutes. Yeye kaja na mbinu gani? Kwamba hii ni a counter attacking team. Kwa nini nadhani mchezaji wake bora alikuwa ni Kibu Dennis, lakini makocha waliopita ilikuwa ni Cletus. Kwa sababu gani? Timu ilikuwa inacheza mpira ambao profile ya wachezaji ina fit, yani kimaanisha aina ya wachezaji ambao wanao. Kwa hiyo in the meantime wanapaswa kutafuta kocha ambaye anaweza akawa na vision ya hichi kikosi, ili hata kesho na kesho kutwa wakianza kusajili wanakuwa na kocha pia ambaye anaweza akaingiza wachezaji kwenye mifumo yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kufanya, kuna vitu vingi vya kufanya, lakini mimi kwa upande wangu sitaki kuamini kwamba gap la Yanga ni kubwa sana na gap la Simba.
Inawezekana isiwe kubwa.
Kampista.
Inawezekana isiwe kubwa, lakini gap la Yanga na Simba lilikuwa kubwa.
Lakini sasa ile pungua umbali.
Yanga wakaja, wakasogea. Yanga wameanza kuondoka.
Kwa Yanga yupo mbali sana sasa hivi.
Hayuko mbali, lakini tahadhari ndio hii, kwa sababu mwisho wa siku tunahitaji Yanga na Simba ziendelee kucompete.
Yaani Yanga katoka mbali mpaka Pita. Hata kama hajachana mbali, lakini alipotoka katoka mbali.
Ameanza bado ametoka mbali sana.
Si ndio maana yako wewe, si ndio?
Yaani Yanga walikuwa kwenye struggle ni kubwa sana, kama nakumbuka Bakuli na nini, wakina wachezaji wakina Nchimbi, wakina, unajua gap lilikuwa tayari kubwa.
Michael Sarpong.
Michael Sarpong. Wanakuja wachezaji 10
Kuna ule
Kina
wanaondoka 9.
striker,
Kindoki, si ndio?
Sasa ndio maana nasema
kuna ule striker alikuwa na mwili mkubwa mkubwa nani?
Yikpe
Molinga.
Chana Ipe, David Moringa.
David Molinga. Angalau Molinga alikuwa na numbers.
Tena wakamuita Falcao ili iwe keki, wakamuita Falcao.
Wewe Yikpe unamkumbuka? Ndio maana nasema kwamba inawezekana tunataka kuwapooza wana Simba.
Simba. Lakini ukweli
Mashabiki wa Simba wanaifahamu Simba, wao wanauhalisia ukaa nao pembeni, wanakuambia kuna gap lipo kati yetu na Yanga.
na mwananchi.
Yaani kuna gap, yani wanaamini kwamba kwa njia walikuwa wanaipita, walikuwa wanaelekea, walipaswa Yanga waendelee kuwafukuza. Kitu ambacho mimi naamini kwamba ni advantage tu kwa timu zote. Yaani ukiona Yanga anafanikiwa, maana yake mimi naamini kuna advantage kwa Simba. Simba naye ana chase, unawaona kabisa uwanjani, okay, tofauti unaiona ndogo, lakini sasa hivi unachoanza kukiona unaanza kupata mashaka kwamba huenda tukaanza kuona tena kama ilivyokuwa Simba kipindi hicho. Simba ilikuwa ni kama yuko kwenye njia yake peke yake.
Sema kuna
Kwa hiyo ndio mimi ninachokihofia, kwa sababu mwisho wa siku isifike hatua kwamba tukaanza kumpoteza Simba kwa sababu ya crisis, tukaanza kuona Simba kundi kubwa la wachezaji ambao umri umesogea. Kwenye football hiyo ipo.
Sema Kampista na ndugu yangu Isike, naamini kitu kimoja.
Naam.
Simba huenda ni wahanga wa no, sio mafanikio, wa hii digital era ya kidunia.
Kwa mafanikio.
Yanga tumetoka kusema kwamba naye alikuwa na struggle. Simba back to back 4 years. Unakumbuka slogan ya wanayanga wengi, tumeipenda wenyewe, wacha ituue.
Yeah, sure.
Lakini at that moment, sawa, social media zilikuwepo, kulikuwa kuna Instagram, Twitter,
Yeah, 2017, 18, 19, sijuzi.
lakini nikipima nguvu ambayo ipo hivi sasa, ya sasa hivi ni kama imekuwa kubwa zaidi.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kuna shida pia Simba ambayo ile jambo tunalichukulia ni kubwa, kwa sababu sasa hivi digital networks, leo hii
Digital.
No.
tupo hapa tuna discuss kupitia Lokoma Radio kuhusu Simba, tunaijadili, tunafafanulia watu wanapata kitu.
Online. Yeah.
Kampista anawaambia bwana kuna 1 2 3 wanachukua, mimi nawaambia hivi wanachukua. Huenda Simba Hizi ni nyakati kama alizopitia Yanga tu, miaka 4 bila kuchukua ubingwa.
Lakini kwa Yanga ilikuwa kidogo digital haijakuwa ya moto kama hivi leo.
Digital haijakuwa, lakini sasa hivi unapozungumza kijana mdogo tu miaka 18 ana kipato chake, anafanya kazi na muingizia shilingi 1000 2000, ana smartphone,
Chochote kinaenda.
Ni mbaya?
ana post naye bwana, hatumtaki Mangungu.
Ni uongo, hakuna uongo.
Au ndo maana pressure inakuwa kubwa. Au sasa hivi ndo maana pressure ni kubwa sana.
Yani tupo kwenye
Nimesema hivi, fact inabaki kuwa fact. Yaani nyeupe huwezi kuibadili ikawa ni nyeusi.
Uhalisia unabaki kuwa uhalisia.
Sio? Yaani ukisema nyekundu alafu unasema mimi naiona nyekundu hii hapa alafu unaniambia hii ya njano. So fact inabaki kuwa fact kwamba hata kama unachokizungumza ni wahanga wa digital, lakini digital ina manufaa kwa sababu tunaona kuna vitu vingi sana sasa hivi kupitia nguvu ya digital vinafanikisha maisha yanakwenda.
Sure.
Nachoamini kwamba kama ni fact kwamba Simba sasa hivi haichezi vizuri, Simba watu wanaona ni sahihi, ndio iko hivyo, huwezi kubadilisha hiyo. Yaani hiyo haibadiliki.
Bwana hiyo
Haibadiliki. Yaani uhalisia ni kwamba Simba sasa hivi inachagua, wanapaswa kutengeneza timu. Mwisho wa siku tunaona hata nchi yetu, rais wa nchi Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia, yani kila sehemu anafanya ziara huku, anakutana na changamoto, ataenda huku atasema kwamba singizie kwamba bwana sijui kizazi cha sasa hivi sijui hamna.
mama yetu inabidi uingie front.
Anaoita mawaziri sijui watendaji kazi, bwana tunatakiwa tufanye A B C D.
Bwana
Issue sio kuondoka madarakani, issue ni kwamba unakabiliana vipi na hiyo changamoto ambayo unakutana nayo kwa sasa hivi. Nimezungumza issue ya elimu sasa hivi. Lissu, wewe ulikuwa unatafuta master kama sikosei. Ni dhambi kuwa na masters?
Hamna dhambi, hakuna dhambi, hakuna dhambi.
Lazima kuwa nayo Hakuna. Kwa hiyo mwisho wa siku dunia inavyokwenda inabidi uendane nayo.
Kama kawaida.
Ya kabisa.
Uende nayo.
Bwana muda wangu mimi bwana umetamatika kabisa. Yaani nimetumia muda wangu vizuri sana.
Oh yeah.
Watanzania wamekula kutoka kwa David Campista. Nenda pale Instagram, tafuta kama David Campista, usiruke eneo.
Oh yeah.
Herufi zote ndogo. Andika pale David Campista, ana posti 9123 akiwa na followers wanafika 425K.
Oh yeah.
Ukiona neno K ujue huo ni umati kweli kweli. Lakini pia 429,000 hiyo.
Hiyo laki manake laki.
Lakini pia ana followers 621.
Oh yeah.
Yeye amekuwepo hapa, lakini pia nilikuwa na mwanangu Derek Lisu, na yeye pia mfuate Instagram, andika Derek Lisu kwa herufi ndogo, nenda pale.
Oh yeah.
Lakini ukitega muda wako pia pale saa 3 usiku kupitia Sports Extra ya Clouds FM tunaruka jambo la kuwepo na
Extra FM. Kwanza hata leo saa 3 usiku mpaka 5:30 usiku unasikiza pale Sports Extra ya Clouds FM nikiwa na Derek Lisu, Samba Ndambile, Master Tindwa, James Tupatupa.
bwana we bwana au bwana, ipo siku, ipo siku.
Iko vizuri.
Na pale pia makoto yanapatikana.
Una kitu utafika mbali. Una kitu utafika mbali. Una kitu isike. Una kitu utafika mbali.
Bwana, basi tuseme inshallah. Bwana, mimi mpaka kufikia hapa sina neno lingine la kuongeza zaidi ya kukuambia tu shabiki mwanachama wa klabu ya Simba, ilikuwa tarehe 16 Januari ndipo ambapo kampeni za kugombea nafasi wenyekiti kwenye klabu ya Simba zilianza. Murtaza Mangungu akiwa na mzee Kalua pale walikwenda kushindana, walipewa siku 12 za kufanya kampeni ambazo zilikwenda kukomea tarehe 28 saa 6 usiku. Tarehe 29 kwenye ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Mwalimu Julius Nyerere watu walikesha 29 mpaka 30, matokeo yakatoka, Murtaza Mangungu akiwa ameshinda kwa kura 1300 na upukupuku, lakini mzee Kalua akipata 1035. Takribani kura 7 ziliharibika, lakini kura zilizomtofautisha Murtaza Mangungu na Kalua zilikuwa 226. Hivyo huyu ni mwenyekiti ambaye hata mwaka mmoja haujatimilika, tayari tunasikia haya kusikia. Lakini kizuri ni kwamba viongozi wa klabu ya Simba mna nafasi ya kusikiliza yote haya, lakini pia muhakikishe klabu ya Simba, klabu ya Yanga ni tegemeo la nchi. Tunatakiwa tulinde nafasi 4 kwenye mashindano ya vilabu barani Afrika. Hivyo mdororo wote wa Simba au Yanga lazima taifa lichukue hatua, lazima wananchi waseme, lazima mashabiki waseme kwa nia njema. Hadi kufika hapa mimi sina la kusema, ila ni hivi, chafu haichafuki tena, lazima gunzi.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Hao wengine mradi tupa kule. Lokoma TV hatuna mbambamba.